Mwezi wa kwanza 2025 ambao tunauhitimisha hivi punde baada ya muda mchache. Nafasi ambazo zilikuwa zinagombewa, kuna nafasi zilizokuwa zinachaguliwa, nafasi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kupitia baraza la vijana, wajumbe wa baraza kuu la chama kupitia baraza la vijana, lakini vile vile tulikuwa tunachagua makamu mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar, vile vile tulikuwa tunachagua makamu mwenyekiti wa baraza la vijana Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara. Vile vile tulikuwa tunachagua mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Tanzania kwa maana ya ujumla wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na utaratibu wetu kwa mujibu wa katiba yetu unaeleza kwamba baada ya matokeo kukamilika yatatangazwa kutoka ngazi ya chini na ngazi ya juu, yaani ya mwenyekiti itakuwa ya mwisho kutangazwa. Sasa nafasi ya chini zilizokuwa zinagombewa ni nafasi ya mjumbe mkutano mkuu wa chama taifa. Sasa kulikuwa kuna makundi mawili, wajumbe wanaotokea Zanzibar ambao na wajumbe wanaotokea Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara. Wajumbe waliokuwa wanahitajika walikuwa ni wajumbe jumla wajumbe 20. Wajumbe 5 kutoka Zanzibar na wajumbe 15 kutoka Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar tulikuwa na waliokuwa wagombea, tulikuwa na wagombea 5, kwa walikuwa na fursa ya kupigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa bahati njema, upande wa wajumbe kutokea Zanzibar wote wamechaguliwa kwa zaidi ya 90%, na kwa hiyo Afan Maalim, Aloia Hussein, Bimkubwa Mohamed, Najma Hemed na Sawat Hamis, na watangaza rasmi kwamba ni wajumbe halali wa mkutano mkuu wa chama kutokea Zanzibar. Kama wapo naomba waje huku mbele. Kama wapo naomba waje huku mbele. Upande wa wagombea waliokuwepo upande wa Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, kulikuwa kuna jumla ya wagombea 17 na waliokuwa wanahitajika ni wagombea 15. Kwa hiyo kura zikaamua kwamba wagombea 15 ndio watakao kwenda kwenye mkutano mkuu, kuwa wawakilishi mkutano mkuu kupitia baraza la vijana. Waliokuwa wagombea kuna Alois Masunya, kuna Amani Manengelo, kuna Blessing Barnaba, kuna Coleta Barabara, kuna Coleta Clavel, kuna Daniel Bundala, kuna Esa Uchiza, kuna Faiz Idi, kuna Frank Nyamuga, kuna Mwamini Lukala, kuna Paul Musisi, kuna Peter Chagu, kuna Pius Bundu, kuna Rafael Magoa, kuna Rajab Rajab, kuna Sospita Kinasa, kuna Vema Lazaro, kuna Wilfred Rugina. Kwa faida ya muda, kati ya hao wawili ambao hawajafanikiwa kuchaguliwa na mkutano mkuu, ambao sio wajumbe, ni pamoja na Blessing Barabara pamoja na Wilfred Rugina. Waliobakia niliowataja wamechaguliwa na mkutano mkuu wa baraza la vijana kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama.
Asante. Nafasi inayofuatia ni nafasi ya wajumbe wa Baraza Kuu. Kwa upande wa Zanzibar, jumla ya wajumbe wanaohitajika ni wajumbe watano, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar. Na kwa upande wa Zanzibar tulikuwa tuna mgombea mmoja ambaye amechaguliwa kwa asilimia 91.4, na kwa hiyo Atfat Ali binti huyu amechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu kutokea Zanzibar akiwakilisha Baraza la Vijana. Na kama yupo naomba aje mbele vile vile. Kwa upande wa bara, wajumbe wa Baraza Kuu kulikuwa kuna wagombea 13, na kati ya wagombea 13 waliokuwa wanahitajika ni wanne, kwa sababu mmoja anatoka Zanzibar kukamilisha watano. Na wale wagombea wetu kulikuwa kuna Alfana Soro, kulikuwa kuna Barnaba Samuel, kulikuwa kuna Ezekiel Molel, kulikuwa kuna Francisco Panga, kulikuwa kuna Goodluck Majura, kulikuwa kuna Hesbon Alex, kulikuwa kuna Joel Msuya, kulikuwa kuna Pasco Mlapa, kulikuwa kuna Sabitina Makweta, kulikuwa kuna Violet Ngalaine, lakini kulikuwa kuna Yekonia Ngao, kulikuwa kuna Yusuf Kapama, lakini vile vile kulikuwa kuna Esther Nyaburiri. Kati ya hao waliochaguliwa kuwa wajumbe wa Baraza Kuu ni hawa wafuatao. Mshindi wa nne ni Joel Msuya, amechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu. Mshindi wa tatu ni Barnaba Samuel, amechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu. Mshindi wa pili ni Esther Nyaburiri, amechaguliwa kuwa mjumbe. Lakini kati ya hao wanne aliyeongoza kwa kura alikuwa anaitwa Sabitina Makweta. Nafasi ya makamu mwenyekiti. Nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa upande wa Zanzibar, wagombea alikuwa ni mmoja, anaitwa Abdal Haji, na kwa hiyo alipigiwa kura za ndio au hapana, na amepata kura za ndio zenye jumla au wastani wa asilimia 91. Kwa hivyo makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana kwa upande wa Zanzibar anaitwa Abdalla Haji. Kwa upande wa Tanganyika, wagombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika walikuwa jumla watano. Kulikuwa kuna Juma Ngitu, kulikuwa kuna Mkola Masud, kulikuwa kuna Necto Kitiga, kulikuwa kuna Nice Sumar, kulikuwa kuna Vitus Mkuna. Matokeo ya kura. Mheshimiwa Necto Kitiga, Mheshimiwa Mkola Masud amepata kura 32 sawa na asilimia 10 ya kura zote. Nice Sumari amepata kura 47 sawa na asilimia 14. Vitus Nkuna amepata kura 24 sawa na asilimia 7.5. Juma Ngito amepata kura 90 sawa na asilimia 28. Necto Kitiga amepata kura 101 sawa na asilimia 31.7. Kwa utaratibu nilioueleza awali, nafasi hii itarejewa kufanya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni zetu ili mshindi apatikane kuanzia asilimia 50 kwenda juu. Na hii ndio ambayo msimamizi amesema tutakuwa na kakazi kidogo kakumalizia ili mchakato wa uchaguzi huo umekamilika kwa asilimia 100.
Nafasi ya mwisho, nafasi ya mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa baraza la vijana taifa. Tulikuwa na wagombea watatu. Tulikuwa na wagombea Deogratius Mahinyila, lakini tulikuwa tuna Hamis Masud, lakini tulikuwa tuna mgombea Shija Shibesh. Katikati ya mchakato wa uchaguzi, mbele ya mkutano mkuu wa baraza la vijana, Shija Shibesh alijitangaza kujiondoa kuwa mgombea. Kwa hiyo, kwa sababu tayari alikuwa yupo kwenye ballot paper, kwenye karatasi ya kupigia kura, amehesabika kuwa mgombea hata sasa. Lakini kwa sababu alijitoa hakupata kura yoyote. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi ni kati ya Deogratius Mahinyila pamoja na Hamis Masud. Jumla ya kura zote zilizopigwa ilikuwa ni jumla ya kura 317. Kura zilizoharibika ilikuwa ni kura moja. Mheshimiwa Hamis Masud amepata kura 112 sawa sawa na asilimia 35.3. Mheshimiwa Deogratius Mahinyila amepata kura 204 na asante. Deogratius Mahinyila amepata kura 204, amepata kura Deogratius Mahinyila amepata kura 204 sawa na asilimia 64 ya kura zote zilizopigwa, sawa na asilimia 64. Kwa mamlaka niliyokasimishwa na msimamizi wa uchaguzi, naomba kumtangaza rasmi Mheshimiwa Deogratius Mahinyila kuwa ndiye mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Tanzania.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Asante.
Tanzania, Tanzania. Chadema, Chadema.
Asante. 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 Sasa waheshimiwa viongozi, naomba niwe nina neno moja sasa. Naomba niwe nina neno moja sasa. Naomba niwe nina neno moja sasa. Makamanda P pause. P pause. Neno la kwanza, naomba niwapongezeni wajumbe wenzangu kwa uvumilivu, ustahimilivu, lakini kwa vyovyote vile kwa jinsi ambavyo mmeonyesha wivu na mapenzi ya dhati kabisa kwa baraza letu la vijana, kwa maana ya hatukujali hali ya njaa, hatukujali hali yoyote ile, tulisema vyovyote itakavyokuwa lazima kazi tuliyoanza tuimalize. Na kwa maana hiyo mimi naombeni niwapongezeni sana. Jambo la pili, naomba niwashukuruni sana. Katika hatua ya sasa, ninafahamu bado hatujakamilisha kama ambavyo tumesema nafasi ya makamu mwenyekiti. Tunafaa tuikamilishe sasa hivi. Kwa hivyo tunarejea kwenye mchakato wetu ili tukamilishe, baada ya hapo mambo mengine yaendelee. Kwa hivyo naombeni niwasihi kwamba sasa watu wasitoke nje, kwa maana sisi ambao ni wajumbe, lakini wale ambao sio wajumbe, nafikiri baada ya kukamilisha zoezi letu ambalo sidhani kama itadumu zaidi ya dakika 45 tutakuwa tumemaliza. Then tutakuwa sasa tumekamilisha kwa 100% kazi iliyotuweka hapa tangu tulipoanza mkutano wetu tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025. Baada ya kusema haya, naomba nishukuru sana, lakini niwaombe sana waandishi wa habari kwamba tunaendelea tena na kamchakato kandani ambako hakaruhusu pia nyie muwepo, wanaoruhusiwa kuwepo